Ndio.
By the way, yule lady alikuwa anaitwa Grace ni nani?
Okay, Grace huyo naye
Mwenye alikuwa anakuvideo call usiku, anakutext all the time. Ni nani?
tulikuwa tunafanya naye business.
Business gani yenye iko inaleta pesa?
Hiyo business by the hizo pesa za hiyo business yenye tulikuwa tunafanya na Grace, hiyo ndio pesa nilikuwa na spoil naye.
Really?
Yeah.
Like unanispoil na pesa ya dem. Ama alikuwa mama wako?
Aya kwa mama. Ni biz yenye after kufanya hiyo biz tulikuwa tunauza hizi manguo tu manguo hizi.
Business gani hiyo? Kwani mlikuwa mnauza locally, like leo mna travel like Mombasa? Nilikuwa naona text like babe, anakuita hadi babe. Na anakwambia let's travel tomorrow in Mombasa. Sasa mnabeba manguo from Nairobi to Mombasa, mnaenda kuuza huko for one week.
Sasa wewe ndio huko understand. Babe, cheki. Kuna babe mara mbili. Kuna ule babe yenye msee mmezoea. Tulizoeana naye at that extent.
So akakuwa babe wa pili.
Si ati babe ile design ati tuna date. Babe tu ya kibesti.
Babe yenye amdate.
Bestie yani. Haiko ati babe tuna date.
Actually we ni malaya, hata sijui tunaongea nini hapa.
Mimi si malaya. Imagine mimi bado nakupenda.
So pesa ya dem anaenda sijui, acha nisiseme, mnaenda anakupea do, unaniletea ndo unifurahishe.
Si ati alikuwa ananipea do for free babe. Chenye alikuwa ananipea ilikuwa business, tukishafanya business tunagawana. At least usitry kuni understand.
Na mbona all the time ni yeye alikuwa anakuambia let's go. Wewe hakuna siku ulimpigia ukamuuliza tunaenda kuuzia wapi leo.
Okay, she was the boss.
Anakupeleka out mna swim. Sasa mna swim bado mnauza manguo.
But sasa wewe unajua hobby yangu yenye napenda si ni swimming.
Ulionipeleka swimming.
Mara ngapi tumeenda Rowe na wewe?
So pesa ya swimo alikuwa anakulipia ama what was happening?
Yes, places zenye tulikuwa tunaenda kulikuwa na swimming. So umejua ukifanya business na watu wakubwa, ukienda kwa hizo ofisi zao kuna maswimo hapo ndani. Sasa hapo ndo penye tulikuwa tunaenda kuswim for free. Haikuwa analipia.
I wish I hata singekubali proposal yako.
But imagine, cheki, usi regret.
Na regret a lot. You wasted my time.
I'm sorry for that baby. I'm sorry for that. Mimi naomba tu msamaha unisamehe.
Nadhani nitakusamea.
Turudiane as before.
Umechange kwanza.
Aki wallahi nimechange kabisa.
Hata ulikuwa mchafu that time, bado saa hii hata hujang'ara. Kwani huyo mama wako hakukung'arisha na hizo pesa zake?
Umoja si hivyo. Ni venye niko stressed up.
Stress na?
Na venye uliniacha.
Asi uko na mtu, uko na mtu. Actually you are sleeping.
Si, wallahi sina mtu sahi.
Mkienda Mombasa naona mmebook guest room moja.
Zi.
Moja. Si mlikuwa mnalala pamoja?
Yeye alikuwa analala bedi ya chini, mimi nalala bedi ya juu.
How comes hakuna actually hizo guest room hakuna bed ya chini na juu. Kama ilikuwa one bedroom. Bed ni moja.
Azi. Cheki.
Mnalala hapo nyi wote.
But sometimes
Unakuja hapa kunidanganya you love me.
but lakini sometimes ilikuwa tu shetani pia, tunaweza sema shetani tu manzi.
Sasa unaingiza shetani kwa mapenzi na ni feelings zako, umalaya kwanza.
Haziko feelings zako. Cheki. I'm sorry for that baby.
No.
I'm sorry for that. Nipe tu last chance.
No, siwezi kupa last charge. Actually huja change.
Nimechange everything, nimechange everything wallahi.
Not really. Si bado wako ana exist.
Nimechange everything hadi hata saizi huanga naenda church. Nimechange kila kitu.
Sasa kwenda church, si bado anakupigianga simu.
Zi hata tuliachana, nilimblock hadi hata nilimblock.
Uko sure? Unaweza nionyesha ulimblock?
Saizi ni venye yes, naweza kuonyesha. Naweza kuonyesha everything.
Evidence like mliachana.
Iko evidence, kila kitu iko yenye naweza kuonyesha.
Niambie evidence.
Hadi hata nilimweka hadi blacklist, wacha nikuonyeshe. Ndio hii hapa namba yake.
Nitaamini aje hujamweka sahi?
Si ati namweka saa hii, ni kitu nilikuwa nishamweka kitambo.
Nionyeshe basi.
Ndio hii.
Hii inaonekana tu mmekuwa mkipigiana simu na umemblock sahi juu na ni meet.
Si hivyo. Wallahi cheki.
Sa najua wewe huwezi acha mtu alikuwa anakuspoil. Mimi sikuwa nakuspoil, si ndio? Sikuwa nakupea pesa. But yeye alikuwa anakupea pesa. Huwezi muacha actually.
Sasa yes, huku unanipea do but mi nakupenda. Si unaona that kuna ile kupendwa do
So that time kila kitu kwa nyumba nilikuwa nakula ni za mwanamke mwingine.
si hivyo. Si hata
Na si pesa alikuwa anakupea unaleta tunakula.
ilikuwa business babe, try to understand. Ilikuwa business yenye tulikuwa tunafanya mimi na yeye. Then hiyo pesa ikitoka, hiyo profit ikitoka tunagawana.
Hata the main point ni kunipeleka kwa nyumba. Like mi niko hapo starehe, hata ilikuwa 3 bedroom. TV ilikuwa sijui 32 inch hapo na jienjoy. Naeka miguu sijui kwa stool na remote hapo the whole day.
I'm sorry for that. Pole sana. Siko haikuwa kwa kupenda kwangu.
Kumbe hata kanyumba kenye unaishi hata siwezi toshea kwa mlango.
Babe, sasa tunasema hivyo na hujai kuja kwa nyumba yangu yenyewe.
Nilionyeshwa nyumba yako actually. I met with your friend. Don't ask which friend.
Nani? Nani? Kama
Akaniambia hata we ni neighbor wake. Nikamuuliza wapi? Mi niko huko kwa ma apartments na jienjoy huko, hata huyo msee sijai muona. Ananiambia si anaishi pale. Mi nikionyeshwa kanyumba hata nilishangaa by the way.
sasa wewe nani anajua ni Njoro. Njoro ndiye anitakiangi maisha.
Sasa kutaki maisha aje, si better yeye ananiambia ukweli kuliko una fake maisha.
Njoro.
Yaani kanyumba nilionyeshwa hata hakana mlango actually. Ulikuwa unafanyaje by the way?
Ah, hiyo nayo iko yangu. Hiyo nimejua tu Njoro ndo alikuambia.
Ilikuwa yako actually, ilikuwa na mlango. Hata by the way niliingia na hiyo brother yako hata sikupata, but kuna manguo zako ulikuwa unavaa some time back niliziona hapo. So ulienda ukapeleka nguo kwa msee mwingine?